And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Give it up for Hallelujah! Kama ameweza kutunza nywele hivyo, mimi atanishindwa. Ai, can I get Hallelujah? We wanna love, let's go. Naam, barabara kabisa. Sema da, napata tabu kichizi, I'm uncomfortable. Unajua Wanyakyusa sijazoea zip down. Unajua Mbeya. Mbeya masuruali fulani ya kitenge. Nimefika da kuna zip fulani. Sio mbaya. Oya, unajua Royal Tour Kiswahili chake ndo kinacho confuse wauni mtaani vijikijiweni. Royal Tour wanasema ni filamu. Sawa, filamu ya Royal Tour ya rais. Lakini kiukweli kiuhalisia ile sio filamu, ile ni documentary, right? Ila baada ya watu kuambiwa ni filamu, oya wauni wana story zao. Nyie wauni wanatunga story rais akiwasikia. Oya! Oya kitani kuna story. Juzi kati nimekaa napiga story na wauni yani. Pap, kuna mchizi anasimulia. Oya, ilo picha amecheza president, ilo picha babu. Picha linaanzia Zanzibar babu. Linakuja linaishia wapi huko? Mbugani. Sasa mimi nikawa namkosoa huyo mchizi oya. Oya, ile sio movie, documentary. Kuna mchizi mwingine anamwamini huyu kwamba ndo genius kwenye masuala ya siasa kuliko mimi. Oya, tulia wewe, huyo jamaa huyo mambo ya serikali yako hapa. Oya mwanetu, endelea. Mchizi anaendelea kuwapa mkanda hapo. Oya, ilo picha unaambiwa, ilo picha director wake ni mzungu, unaambiwa limedirectiwa. Alafu humo ndani unajua nini? Bimdashi nini? Atumii jina lake. Yeye ndo anajiita Royal sasa. Kwenye huo mpicha huo, anajiita Royal. Kuna mwingine huko pembeni akadakia kwamba unajua nini? Sema nini? Ili picha ulivyosema director mzungu nijua unatujaza, nimeanza kuona ni kweli. Kwa sababu hamna mbongo ambaye anamudu rais wewe. Musa Banzi hawezi akamdirect rais. Oya! Musa Banzi kumdirect rais sio kazi ndogo. Mchizi anajifanya details kisha anasema ukitaka umdirect rais sikia sana kwambia nakupa hiyo hapo, amini kwamba tunamsikiza oya fresh. Akaniambia ukitaka kumdirect rais unacheza na watu hawa watano. Sawa. Kwanza rais mwenyewe, sawa. Afu bodyguard wake, sawa. Afu na usalama wa taifa hawa watatu. Wanakuwa wako around mwanangu. He, watu wakapeana tano. Hapo kwenye usalama wa taifa hujatujaza mwanangu nini? Story inaendelea tu. Sasa before story iendelee, ila kiukweli ile Royal Tour ingekuwa ni movie, yani like movie ya kweli, hapo rais ndo anaigiza. Unajua ni kazi as a director kudeal na president kwa sababu she's the most powerful woman in Tanzania, right? Alafu director kwenye set, director ndo ni mtu ambaye ana mamlaka, anafoka, ni boss. Unajua director kumdirect rais, yani ndio ingekuwa kweli sana rais anaigiza. Kuna manoma, yani inabidi ufuate nini zile wanaziita protokali kwamba rais amekosea kwenye scene. Sawa? Before hujamkosoa rais unaanza ndugu bodyguard, usalama wa taifa, Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Hapo kuna namna mama unajua. Alafu makosa anakuwa yenu sio yake. Sisi ndo tulikucheleweshea kukupa script. Yaani ingekuwa kazi huyo director asingeweza kudeal na mama. So back to our story, tumechill kijiweni hapa. Kuna mchizi akawa anamwambia mwingine huyo kiutani ule, wewe unajua kiutani utani ili swala linaweza likatupeleka ma Netflix afu tukachukua ma Oscar nini. Watu wamekaa Oscar kwa Royal Tour. Mchizi mwingine akampinga. Mimi nikajua ana pointi ya msingi kwa sababu yuko upande huu, nikajua ana pointi ya msingi. Oya sikia, ile isingeweza kuchukua Oscar kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Wameshutia kamera za TBC. Unajua ile umekaa na watu wanamwambia oya ni kweli mwanangu. Alafu sasa unajua kijiweni kuna uongo, kuna mtu anapiga story ya uongo. Alafu kuna mwingine anaongezea kwenye ile story ya uongo ya yule muongo. Uongo unazidi, yani uongo unaungana. Huyo jamaa ameshatupa kitu cha uongo kuhusu TBC. Mwingine akajifanya genius. Ah, oya. Kwani ile nani Royal Tour ilishutiwa lini? Mchizi akamwambia ah, hiyo ilishutiwa mwaka jana. Ah, ndio maana kuna siku TBC taarifa habari ilichelewa. Sasa haya mambo ni ya kiwaki kichizi. Mimi nimeiangalia Royal Tour nikiwa na bi mkubwa. Unajua mamangu ni Mnyakyusa pure kabisa. Tunavyoiangalia anavyoshangaa. Bi mkubwa alikuwa Hofu yake kubwa ni kwa usalama wa rais. Unajua kwenye hiyo Royal Tour kuna sehemu rais yuko kwenye maji kwenye kijiboti, right? Yuko na ule Peter, mzungu ambaye anamuelekeza kuhusu rasilimali zilizopo Tanzania, right? So wamekaa huko kwenye kijiboti, mama anasema, "Hey Jehova, maji baba, maji. Boti hiyo kwa mfano likitokea likiboko fulani limepiga. We, huyu mama, hey, wameenda. Ikafika stage, kwa sababu huyo Peter alikuwa na rais kwenye kila stage, kutoka kwenye boti wakawa pamoja, kwenye ndege walikuwa wote, kwenye gari walikuwa wote. Ikafika sehemu ya kupanda kitu kinaitwa hot air balloon. Hot air balloon ilivyo ni kama kijiboksi, right? Kama vile vizimba vile vya mahakamani. Alafu kina kama puto kubwa ambalo linapuliziwa hewa ya moto, linaanza kupaa, right? Sasa inabidi mtu upande upae nalo lile, ufanye utalii ukiwa mule ndani kwenye kile kitu bwana. Sasa wakati rais anamwambia Peter tutapanda hot air balloon, mama akawa na maombi kwamba hey, Mungu Baba sipande, mama, sipande, sipande, sipande. Luckily enough akawa amepanda Peter peke yake. Peter kapanda, lile dubwana likaenda juu peke yake, akasema, hey, afadhali baba. Unajua haya mambo, unajua hiyo sijui hot box sijui na nini ile linaloenda na puto. Mimi siliamini. Likitua katikati ya Simba. Bora hajapanda. We saizi gharama za uchaguzi mwanangu. We rais ana busara mwe. Mungu amuweke. Sasa serikali ina plans za kuionyesha hiyo Royal Tour kwenye TV, like TVs kubwa za Tanzania. Ile Royal Tour watu wote wataiona. Mimi natamani kama wataionyesha kweli, kuwe kuna maombi mawili. La kwanza, kama wataweza kuweka subtitles chini, watatisha serikali, cha kwanza. Kama hawataweza, watumie voice over artist atuelezee, atusimulie kwa Kiswahili, at least tuelewe. Bongo tuna watu wana sauti poa za kusimulia. Kuna mtu kama Jamal April sijui wa Wasafi, jamaa anajua sana. Ila wait a minute. Sema Jamal ana tatizo moja. Jamal yuko slow sana. Ile Royal Tour ni dakika 57. Jamal akisimulia itakuwa masaa 3. Yaani Jamal unajua anajikutaka ametoboa kama anajua kila kitu afu yuko slow. Hii ni Royal Tour. Kapumzika dakika 5 tukifilibadi kichizi. Sema mimi naona mimi ningekuwa msanii wa Singeli, right? Ningejiongeza. Huu ndio ulikuwa muda wa kutoboa, unajua wasanii wa Singeli, kwa sababu Royal Tour is everywhere, kila mtu anaizungumzia. Unatoa mgoma huo unaitwa Royal Tour. Oya! Huo mkitu ungeenda. Tena watu si wanapenda kucheza. Kwa hiyo tunawaambia tu. Unajua kwenye Singeli unaweka tu cheza kikitu fulani, cheza ki Royal Tour. Oya fanya kama unacheza ki Royal Tour. Watu wa darubini cheza ki Royal Tour. Eh, wanangu darubini. Wauni darubini. Thank you, that was all.
Ladies and gentlemen, give it up for Ndaro! Jamani, kama uhuru unazidi mniambie. Sio nazidisha uhuru, umekaa kimya tu. Nimevaa kamiwani nyingi nielezee enzi hizo tunasoma. Tunakumbuka kipindi tunasoma wa government tunaelewana hapa. Kwa walimu wanaosaishiaga darasani, akiwa amevaa kamiwani kama haka hapa, alafu akikuita mbele utajua kama umezingua au hujazingua. Ukiona amekuita labda amesaisha darasa lako, afu akaita Ndaro, njoo. Huu ndio mwandiko wako. Unajua ushazingua. Jamani, naona kama uhuru unazidi hivi. Of course nimetoka Kigoma. Kigoma tuko nyuma sana. Wamesikia tangazo la Royal Tour, wenyewe wanajua Royal Tour ni mtu. Wanajua Royal Tour ni mtu. Sasa wakasikia tangazo, Mama Samia amezindua Royal Tour. Eti atafaidi. Na of course kipindi natoka Kigoma nikasema nibebe hata vizawadi niwaletee ndugu zangu hapa kwenye wanaokuja kushabikia comedy. Nimefika zangu kabla hata sijashusha zawadi, bahati mbaya kama mnavyojua nikakutana na panyarodi. Wakanisearch mfukoni sina kitu. Kama mnavyojua panyarodi hawachaki kitu, wakasema tunajipaka hata mawese. Wakajipaka. Wakamelemeta, oh mafuta yamepanda bei, wanatembea na mawese. Wakapita nayo pale. Na kawaida hapa Tanzania, yani neno lolote likiwa labda liko strong, likiongezewa neno da mbele linaishiwa nguvu.
Labda unaweza, jamani mwanaume ile kama mwanaume wa Dar. Sasa juzi mimi nimekutana na Masai wa Dar. Masai kaona panya road kakimbia, tunabaki tunaogota si mashuka yake. Wewe umeacha shuka. Ndio. Spidi za kutosha. Na tumeona kabisa imezinduliwa leo tu na mama, inapendeza, inavutia. Lakini ile jina anahisi wametunga wazungu Royal Tour, sio wabongo. Ingekuwa bongo tunajuana hata kupitia YouTube captions zinavyokuaga. Yaani ile caption fulani la kukutisha. Bongo movie sasa basi. Sasa kwenye ile movie nimewachunguza wale bongo movie na wenyewe wanacheka, wanamsifia mama, wana enjoy, wana fly tu. Hawajui kama huu ni mtego. Yaani wakumbuke ile mchezo wa utotoni, mama anakupa kazi. Ukishindwa kuifanya, akiifanya yeye utamtambua hapo baadaye. Na kwenye hii movie mimi nimejaribu kuchunguza, nimekuja kugundua director atakuwa labda sio mbongo. Of course atakuwa sio mbongo. Kama director angekuwa mbongo kabisa, let's say hata Mkuria hivi. Hii ingeleta hatari kidogo. Waenda pale location. Madirector of course huwa wanachukia. Kuna muda ukiona unazingua na kuchana. Wanashoot pale, wanashoot, wanashoot. Fanya hivi anakosea, fanya hivi anakosea, unasikia cut. Mama ukufanya lieso. Sasa kwenye masuala ya kuokoa muda pale, nashukuru mama yetu sio mbabe, sio mbabe mama yetu, yani wameshuti kizalendo, upendo kwa sana. Ila angekuwa na kaubabe fulani hivi kuokoa muda. Wanatafuta wanyama waone, wanatafuta wanyama wasikie, wanajeshi wawili katafuteni simba mlete hapa tushuti haraka. Tuokoe muda. Ila alikuwa anaenda kistaarabu, mnatafuta wenyewe mpaka mumpate. Of course ni kitu kizuri. Na mimi nilivyoenda Kigoma, kwanza mzee wangu mimi mzee wangu ananijua kabisa mimi huwa simuamini kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Yaani namdharau. Ila akipataga chance ya kunionyesha yuko vizuri anaitumia kipasavyo. Sasa juzi ananipigia simu. Nikapokea, halo, akaitikia au basi. Lengo tu nijue kwamba kitu kinachoendelea mitandaoni hata mimi nakijua, usinichukulie kinyonge. Na mzee wangu akiwa anakuthibitishia kitu huwa anajivua undugu. Nikamwambia mzee, kumbe na unaijua hii? Tusimdharau usiyemjua wewe. Sasa mzee wangu sikujui tena ndugu yangu. Akajivua kabisa. Sasa nilivyoenda Kigoma, nimefika pale siku ya kwanza tuko na mzee. Akaniambia tukatembee kidogo, tumetoka tumeenda kutembea. Kipindi tuko kule watu wananiomba picha. Napiga picha na ubasi, sijui ni vitu kama hivyo. Mzee anacheki pembeni tu pale. Yaani anakuwa sogeza sogeza, unajua ile. Tumerudi nyumbani bana. Kesho yake mzee akatoka akarudi kutembea naye akaenda amevaa barakoa. Kuuliza nini tena alinda blandi. Nikasema jamani blandi tena wewe, blandi inahusikaje? Na baada ya kurudi Dar, nimerudi Dar kama siku mbili tatu hivi. Nimefika Dar akanipigia simu. Akaniambia bana Ndaro, kiumaarufu kidogo ulichoniachia hiki nataka nikitumie nitengeneze pesa. Kuna show naiandaa hapa Kigoma, ila nahitaji wasanii kutoka Dar. Unaweza ukawa na namba ya Lunya aje aburudishe hapa. Nikamwambia namba yake sina, labda umcheki DM. Akaniambia okay, haina shida. Hebu tume hiyo namba ya DM nijibu kama atapatikana. Kumbe hata na DM hajui. Alafu anataka msanii kutoka Dar, sasa atamuibia. Binafsi mimi nachukia sana watu ambao wanaelekezana, yaani mtu anakuelekeza ni kama wewe ni mwizi yani. Yaani anakupa maelekezo kama wewe ni mwizi. Unasikia sasa njoo, ukifika pale kwenye kona kata, utakuta kuna mnara, uache. Sasa mimi nitauchukua au? Thank you so much guys, my name is Ndaro.
All right, ladies and gentlemen, give it up for the one talented comedian that we have existing right now. Give it up for Leonardo!
Inakuwaje? Kama kawa. Barabara kabisa. Ukiachana na makaburi ambayo yamesheheni watu wataalamu, watu walikuwa wana akili zao. Mimi nadhani namba 2 inayofuata hapo wenye watu wenye wataalamu ni daladala za kibongo. Daladala za kibongo zina wataalamu wa kila kitu.
Wataalamu wa michezo unawapata mule, wataalamu wa uchumi na kulikwamua taifa kutoka katika janga la umaskini, unawapata mule. Sasa juzi nilikutana na mmoja, huyo mtaalamu wa uchumi huyo, amekaa hivi amekusanya vijana pale anawajaza. Anasema hivi, unadhani taifa letu haliwezi kuendeshwa bila misaada? Misaada inatudumaza. Inabidi tujitathmini sisi kama taifa. Misaada ya nini? Sisi wenyewe tujiendeleze, misaada sio mizuri. Kaongea pale, baada ya muda kidogo mshikaji yule yule akasimama, konda msaada hapo Ubungo Mataa. Na sasa hivi kuna wataalamu wa Royal Tour, au sio? Kila daladala unalopanda kuna mtu anajua kitu yani ambacho nyinyi hamkijui yani. Alafu msione kama kwa macho ya kawaida unajua unaweza kuona hivi, yani unajua wapata yani. Sasa mimi binafsi naona Royal Tour inahimiza utalii wote, kwamba utalii wa nje waje na wa ndani sisi twende tukacheki vile vivutio. Ya, sasa binafsi mimi naona mbongo akienda kutalii sehemu, waka taarifa anazozipenda yeye na ambazo anaziulizia sana ni zile zinazohusu masuala ya uzazi. Umesema simba anafanya mara ngapi kwa siku? Kwa tembo mmoja dume anaweza kumiliki majike 8. Mama nani unasikia hiyo? Mama nani amesubutu. Zile ndo taarifa tunazozipenda sisi. Na mbongo akienda kwenye sehemu ya utalii waga au sehemu yoyote tu, waga hapendi kupewa taarifa za kitaalamu. Taarifa za kitaalamu sana hapendi kwa sababu haelewi. Kwa hiyo ukimpa taarifa ya kitaalamu anajitahidi aibadilishe ilete kwenye mazingira ya kawaida, maisha ya kawaida, ili at least apate chochote kitu yani. Mpo mbugani pale yule tour guide anasema yule anaitwa Duma, ana uwezo mwendo wake uwezo wa kukimbia kilomita 200 kwa saa. Mbongo anasema kwa damu mpaka Moro hapo kama si dakika sifuri tu. Kilomita pawa anaelewa wapi? Lazima kwa makumbusho kali Kimara pale yani standard gauge ingizi mguu hapo unajua Ndio ataelewa Na utalii, mbongo akitoa hela yake aende sehemu kutalii, anataka kweli aone vitu ambavyo alikuwa havijui. Na vitu vya kusisimua yani. Sio mnafika mbugani pale mnapita yule tour guide anasema kile ni kiota cha ndege aina ndege miwa nini? Wapo nyumbani kibao niambie vitu simba, Nini umeona yule kifaru ile pembe yake ina uwezo wa kutifua tipa 8. Hizo ndio habari unazozitaka. Kwamba simba jike ana uwezo wa kwenda round 45. Hizo ndio taarifa za kuambia watu. Kiota kweli mwambie mshikaji, nilikuwa nani Mikumi kiota cha ndege fulani. Kweli? Na mbongo akienda hata makumbusho. Anataka aone kweli hiki kitu kweli nilikuwa sikumbuki.
All right. Wow. Naomba tupige makofi mengi kwa wachekeshaji ambao wametuchekesha usiku wa leo. Yeah. Perfect. Na Jumapili ya leo tuko na wachekeshaji wengi ambao wametuonyesha kwamba wana vipaji vya kuchekesha, na sisi kutokea nyumbani kupitia Wasafi TV tumekuwa tukiwatazama, na usitoke kuwatazama kila Jumapili kwenye televisheni yako. Lakini kukumbushe, ndani ya nyumba tuna audience ambayo imekuja, yani watu waliohudhuria Jumapili ya leo kuweza kutazama show hii live kama unavyotazama wewe kutokea nyumbani, na sisi tulikuwa na audience live kutokea hapa katika nyumba yetu ya Cheka Tu. Give up for yourselves! Wow! Thank you for coming and thank you for joining us. This is Cheka Tu. We love you and see you next Sunday. Pooh.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.